Na ndio maana waziri mkuu nampongeza, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita alifanya kazi super. Ni mnyenyekevu, msikivu. Anayoyasema Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kweli. Mkichekeana hamuwezi mkafika. Ijui ufike unasema makamu wa rais umependeza, umevaa nguo gani? Ushungi wako unapendeza. Wakati miradi ya maji kule inalala, wakati barabara hazitengenezwi, ni kumvurumisha tu, nenda huko ndio ulioomba hiyo kazi. Sasa lugha za namna hii hawazoea watu, lakini mzoezoee kidogo. Lakini namshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais amezoea, Waziri Mkuu amezoea, na wale niliowachagua karibu wengi walizoea. Na mimi nilifikiri nilikuwa natimiza wajibu wangu kwa manufaa ya Watanzania, hasa wanyonge. Kwa hiyo namshukuru Makamu wa Rais amelisema hili, ni ukweli. Mimi diplomacy sijui. Mimi najua 2 kujumlisha na 2 ni 4, au 2 kujumlisha na 2 ni 5 kutoa 1. Basi. Na tumeenda hivyo na matokeo yake nafikiri ndiyo haya. Na ndiyo maana kwenye kampeni niliwapanga hawa hawa watatu pamoja na wajumbe wa Central Committee, kwa sababu ndio waliotekeleza ilani ya uchaguzi. Kama waliitekeleza vibaya, tukapanishiwe kule. Ndio maana utamuona makamu wa rais kule, waziri mkuu kule, mimi huko. Halafu tukaweka wasaidizi wadogo kwenye maeneo machache. Tukamweka rais, marais wastaafu, lakini na wajumbe wa Central Committee kwa sababu ndio jukumu lao. It was a scientific approach katika kufanya kampeni. Hatukuangalia umaarufu wa mtu. Umaarufu ni lazima uwe wa chama. Na ndio maana viongozi mbalimbali mpaka kwa mabalozi wa nyumba kumi walitimiza wajibu wao katika kufanya kampeni kwa ajili ya chama hiki. Kwa hiyo ninawapongeza sana waheshimiwa wabunge kwa kuchaguliwa kwenu, lakini nawapongeza sana wote walioshiriki katika kampeni hii, lakini nawashukuru sana viongozi wa dini ambao siku zote wamekuwa wakipiga magoti kumwomba Mola na kuliombea taifa hili. Lakini nawashukuru sana watu wote, wanahabari, wana michezo, vyombo vya ulinzi na usalama kwa kumaintain peace. Kila Mtanzania aliplay part yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakupongeza, lakini mwaka huu ni mgumu zaidi kuliko ile miaka 5. Raha unazompa mke wako zitapungua zaidi kwa sababu nitakutuma sana.